Mrefu. Mama kwa muda mrefu, kwa muda mfupi amesimamia hayo kuhakikisha kesi za watu zinasikilizwa haraka ili watu wapate haki zao. Tumeshuhudia wengi wametoka jela, wamerudi uraiani, wamerudi katika nchi yao, wanatumika kwa ajili ya taifa. Huruma ya mama imewatoa watu katika mashaka makubwa. Ameifungua nchi kidemokrasia. Tunaona leo kila mwanasiasa anafurahia siasa ya Tanzania. Demokrasia imekuwa, kila mtu ana uhuru sasa wa kusema. Mihadhara ile ya wazi imeruhusiwa, kila mtu anaweza kusema, na huu ndio Tanzania, kwamba kila mtu awe na uhuru wa kuchangia nchi yake, hata kukosoa. Na mama amefanya hilo, ameliachia wazi. Wanasiasa sasa hakuna uadui kati yao. Hii demokrasi. Tumeshuhudia juzi juzi amehudhuria mkutano wa Bavicha pale Chadema. Ilikuwa ni jambo la kustua kidogo, hatukuzoea. Na mimi bahati nzuri nilikuwa naangalia live siku ile, niko ofisini, nikawa namwangalia Mbowe maneno anayomwaga pale, nikasema ya Rabbi, hapa patachimbika leo. Mama dokta atasema nini? I say, ibidi mimi niseme kama Mchaga, I say. Yaani mama alivyokuja alipangua hoja moja baada ya nyingine ya Mbowe, moja baada ya nyingine, na watu wakawa wanacheka na kufurahi kwa maneno mazuri, maneno ya hekima, maneno ya busara. Tulikuwa tunajiuliza mama atasemaje leo, atajibu nini? Lakini alijibu moja baada ya nyingine, na Bavicha wenyewe kicheko, wanafurahi, wanapeana mikono, na mama habari imeisha. Ni siasa, ukomavu wa hali ya juu ambao ameuonyesha kwamba siasa si uadui. Sasa tukiwa na rais wa namna hii, maana yake tumeula wa Tanzania. Tuna mtu rais ambaye anayetosha na wala hana mpinzani wa kumaliza miaka yake hiyo 8 sio 7 iliyobaki. Ana mpinzani kwake? Hana. Kwa sera ile na mapito yale na mapigo yale, mama hana mwenzake. Sasa hii miaka miwili tunakumbuka uwezo aliokuwa nao. Tunaona miradi ya kimkakati, miradi mikubwa ya kimaendeleo, SGR hizo tunashuhudia, na hakuna mradi uliosimama. Barabara za mwendo kasi, madaraja, vituo vya afya, mashule, ndani ya muda mfupi wa miaka miwili. Juzi juzi nilikwenda kule Mtumba, mji wa serikali Dodoma, nimeona maajabu, mji unakuwa kwa nguvu, mji unakuwa, anauendeleza. Uwanja wa ndege wa Msalato pale, mama anafanya mambo. Sasa hii miaka miwili ni lazima tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo makubwa sana. Lakini katiba ya nchi, mama amesema wazi, maana katiba ndio ilikuwa kama issue fulani hivi, labda itasumbua serikali, lakini mama ametoka anasema hatuna shida na katiba mpya, njooni tukae, mtaunda timu, mtaunda tume, mtaunda kamati, tuone wapi tunaanzia. Mama amekomaa sana. Hii ni miaka miwili tu, yajayo yanafurahisha. Ndugu zanguni, sisi kama kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya kwa Watanzania. Na sisi tumekuwa ni mashahidi, na leo mkutano huu, kupitia mkutano huu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.